Zende kwenu wahusika, kwa nzuri zenu kazi, wallahi munasifika. Kwa nzuri zenu kazi, wallahi munasifika. Rabbi Mola tawajazi, muzidi kunawirika.
Twataka mujue hili leo, mupate hakika, mupate kutaamali haya tunayotamka, mupate kutaamali haya tunayotamka. Mtenda mema kwa kweli, kwa Mola mefaidika.
Twatoa zetu pongezi, zende kwenu wahusika, kwa nzuri zenu kazi, wallahi munasifika. Kwa nzuri zenu kazi, wallahi munasifika. Rabbi Mola tawajazi, muzidi kunawirika.
Hongera kwa mufanyayo kutenda yalo ya kheri.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa baad. Leo tarehe 11 Jumamosi Julai 2026, alhamdulillah tumekuja area ya Kasemeni kuja na faraja kubwa sana kwa wanafunzi wetu ambao kwamba wamekumbwa na changamoto kubwa sana, si wanafunzi peke yake, bali hata walimu na hata wazazi kiujumla. Changamoto yao ni umaskini, ingawa umaskini si ila, lakini kwa kupitia umaskini mingi mambo huharibika, hata ni njia kumpelekea mtu kuweza kukufuru kwa umaskini wake, na Mwenyezi Mungu atuhifadhi sote na atulinde. Kikubwa ni kwamba tumekuja kufikisha amana ya chakula ambayo kwamba yatoka kwa ndugu yetu mpenda kheri. Mwenyezi Mungu ambariki, Mwenyezi Mungu amtengezee mambo yake, Mwenyezi Mungu amwekee katika mizani hasanati zake siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu amhifadhi yeye na wazazi wake. Mwenyezi Mungu amjalie kila ambalo kwamba yalitaka katika moyo wake, Mwenyezi Mungu amtengezee, na pale alipopunguza kutoa chakula kama hichi iwe ni sababu ya kuongezeka ili azidi kufanya ya kheri. Kiuhakika ni jambo kubwa alilolifanya, na chakula kama hichi kitaweza kuwasaidia watoto hawa kwa lengo la kusoma dini yao. Wanakuja watu wasiokuwa sisi kwa lengo la kutaka kuwatoa watoto wetu katika dini ya Kiislamu. Kwa nini sisi hatusimami kuwarejesha watoto wetu kwenye Uislamu na kuwadhibiti watoto wetu kwenye dini ya haki ya Kiislamu? Mwenyezi Mungu ampe nguvu na Mwenyezi Mungu azidi kumpa hima na moyo. Na kwa kila apendaye kufanya la kheri, basi namba zetu ziko hapo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.